Kila siku tunakutana na watu wa aina tofauti. Wapo ambao kuzungumza nao ni rahisi na mambo yanaenda vizuri, na wapo ambao kila mara ni vigumu kuelewana nao. Mara nyingi, tatizo si kwamba mtu ni mbaya au ni mjinga, bali ni tofauti za namna tunavyofikiri na kuwasiliana. Inasemekana kwamba tabia za watu zimegawanyika katika makundi makuu manne. Kwanza ni wenye uthubutu na uamuzi wa haraka. Pili, wachangamfu na wabunifu. Tatu, watulivu na wavumilivu. Na nne, wanaopenda uchambuzi wa kina na usahihi. Ukiijua tabia ya mtu, unaweza kujua jinsi ya kuzungumza naye bila kuingia kwenye mabishano au ugomvi. Na zaidi ya hapo, aina hizi za tabia zinaweza kuathiri mafanikio ya mtu, hasa pale ambapo watu wenye tabia tofauti wanahitajika kushirikiana ili kufanikisha malengo ya pamoja. Kila aina ya tabia ina mchango fulani kwenye timu. Wengine huchochea juhudi na maamuzi, wengine huleta mawazo mapya, wengine hudumisha amani na mshikamano, na wengine huhakikisha kila kitu kipo sahihi na kwa mpangilio. Kwa hiyo, uelewa wa tofauti hizi huimarisha mshikamano, huongeza ufanisi na kupelekea mafanikio ya pamoja. Mpendwa, kutoelewa watu ni kama kutembea gizani. Kwa hiyo, anza kutambua tabia za watu unaokutana nao, unaowasiliana nao na hata unaofanya nao kazi kila siku. Hii ni hatua muhimu sana ili kuweza kushirikiana na watu katika safari ya mafanikio bila kujali aina ya tabia zao. Na jambo la muhimu ni kwamba tabia ya mtu mmoja isiathiri kazi au malengo ya pamoja. You are a brand, own your value.